Bra. Ai, leo naona bro umevalia kijeshi.
Ah, mambo vipi Sam?
Kwani wewe unakuwa mwanajeshi?
Ah, hapana. Unajua sasa huku Amerika ama tuseme huku US unakubaliwa kuvaa hizi.
Mhm. Ehe.
But so lazima usidanganye watu ati wewe ni mwanajeshi, unaona? So mi nasema mi si mwanajeshi but tunakubaliwa kuvaa hii kama fashion, unaona?
Eh, lakini si kuna mzee aliniambia wewe unakuwa mwanajeshi bana.
Ah, hapana.
Napenda kuuliza swali kuhusu kuokota gari, Ibrahim.
Mhm.
So ni hivyo, ni ukweli uliokota gari na hizi vitu huokotwa?
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Habari ya asubuhi, Ibra.
Ah, mzuri sana Sam.
Fiti sana.
Aha.
Asante sana kwa kujiunga na Sam TV KE interview zetu.
Hata mi nashukuru.
Ah, asante sana bro, nimekuwa nikikusikia, nimekuwa nikikuona na nimekusaka na ninashukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa kuattend Sam TV interviews.
Mhm. Hata mi nimeshukuru sana kukua kwa Sam TV. Yeah.
Sasa ningependa Ibra kukuuliza kwa sababu umekuwa ukitamba kwenye mitandaoni sana, kwenye TikTok, YouTube, Facebook, kila mahali, na ningeweza kuchukua fursa hii kukuuliza maswali.
Mhm. Mhm.
Hopefully utacooperate.
Ah, we niulize swali yote mi ndakujibu.
Sawa sawa. So Ibra, ningependa kujua majina yako hasa kwa sababu nimeona watu wakikuita huku US.
Mhm.
So na perhaps kuna mafans wangependa kujua majina zako kamili. Wewe waitwa nani?
Ah, okay. Mi naitwa Ibrahim Onami. Mi ni mkazi wa Kenya, Ongata Rongai, lakini nilizaliwa Mumias. Unajua Mumias?
Ah, nimeisikia, sijui.
Kwa kuna ule MP ule anachekeshanga watu. Unakumbuka ule MP mwenye ameingia juzi bunge anachekeshanga watu?
Oh, huyo kijana nimemuonanga YouTube.
Yeah, sasa hiyo area za huko ndo mi nilizaliwa, alafu mi nikakuja Ongata Rongai, huko ndo nimekaa sana, alafu nikakuja huku US.
Huku US.
Mhm.
Huku US watu wangependa kujua hasa hawa wenye wanakaa hapa wangependa kujua uko unakaa maeneo yapi huku US kwa sababu US ni kubwa.
Mhm. Mhm. Okay, mi naishi huku mahali kunaitwa Eden Prairie. Unajua Eden Prairie?
Yes, naijua Eden Prairie.
Eden Prairie ukishika Highway 169, wale watu wanaishi huku US, ukishika Highway 169 South unateremka mpaka Eden Prairie.
Eden Prairie.
Yeah.
Oh, okay. Yeah, najua hizo sehemu.
Mhm. Mhm.
Perhaps Ibra, nimeona hii umekuwa ukitrend sana na nimeona nikuulize hili swali lenye kila mtu angependa kujua.
Mhm. Yeah.
Huku US inamaanisha nini?
Mhm. Okay, huku US kwanza mi napenda mtandao, so mi niliamua acha niingie mtandao, but sikuwa najua nitafanya nini. So nikaanza kuona watu wanaonesha US, kila mtu anaonesha US, but nikaona kuna kitu ingine wana lack, wataki kuonesha watu side ingine ya US, unaona? Wataki kuambia mtu ati unaona hii nguo nimevaa, hii nguo ni ya Goodwill. So watu wataki kuonesha watu ati wananunuanga nguo Goodwill, ati juu wanaona ati watu watasema, oh, hawa watu wako US na wananunua nguo ya mtumba. Hii nguo ni ya mtumba, mi si mwanajeshi, hii nguo ni ya mtumba. So mi nilikuwa naonesha watu pia unaweza enda kununua nguo ya mtumba. Nilikuwa nanunua nguo ya duka kwa mall, nikaona pesa inaenda sana, so mi nikasema acha pia mi niende ninunue nguo ya mtumba, unaona. So mi nikaenda nikanunua nguo ya mtumba, ndo nikaonesha watu, watu wakapenda hizi vitu zenye mi wanafanya.
Na Ibra, kuna hao wale ambao wangetaka kujua kwamba kuna mtumba. Unajua kuna vitu zingine ukiongelea tuseme kwa haswa wale watu wenye hawaishi US na hawaamini kwamba kuna mtumba na Goodwill ndio inauza mtumba.
Mhm.
So ni ukweli kuna mtumba US?
Ai, nguo za mtumba ni mingi. Ai, ai, ai. Kwa TikTok watu waonangi Ibrahim Onami nikionyesha watu vitu za mtumba hadi TV, mtu anaenda anaweka TV hapo amechoka. Kuna TV nilionyesha rafiki yangu mwingine alitupa aliokota TV imetupwa, mdosa alinunua TV 400,000 Kenya shillings, akachoka nayo akairusha hapo.
Wow.
Rafiki yangu akasema hii kitu iko sawa, akapita nayo. So mi naoneshanga watu, hata mi gari niliokota, watu wanajuanga niliokota gari.
Ningependa kuuliza hilo swali pia.
Ah.
Kwa content yako umeongelelea, kwa wale ambao hawajatazama, Ibrahim Onami alikuwa amepost content kuhusu kuokota gari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ningependa kuuliza swali kuhusu kuokota gari, Ibrahim.
Mhm.
So ni hivyo, ni ukweli uliokota gari na hizi vitu huokotwa?
Ai, unajua ni aje?
Mi nilikuwa natembea naendesha gari langu ile hiyo hilo lingine. So mi nikaona gari imeandikwa for free. Mi nikasema, "Ah, kwani gari iko na shida gani ndio imewekwa for free kwa barabara?" Mi nikaenda nikaona kuna namba ya mwenyewe hapo, nikachukua gari, nikapigia mwenyewe, akasema hii gari amechoka nayo, anapeana for free. Mi nikachukua gari, nikaona ameweka registration hapo na amesign. Akaniambia, "Wewe jisaidie na hiyo gari." Mi nikaichukua hiyo gari, kila mtu anajua, na ile gari langu ile lingine nimeweka parking. So siku za weekend mi naendesha ile gari yangu mzuri, alafu hizi siku zingine nikienda kazi naendesha hiyo gari niliokota.
So kwa hivyo fan mmoja tuseme kama mwenye amefanikiwa kukuja pahali unaishi, so akikwambia perhaps akitaka kama anataka usaidizi umsaidie gari, kwa hivyo gari lenye umesema ni la free, unaweza msaidia pia yeye ajisukumie?
Okay, nilisema kuna video yangu ingine, unaona, nilisema nimeenda kutafuta gari ya kununua, ilikuwa Jaguar. So hiyo gari yangu ya kuokota nilisema next year January ule mtu atakuja America ndampatia hiyo gari ya kuokota.
So kwa hivyo mafans, mmeona kwamba Ibrahim amepromise kwamba next year mtu mwenye ataweza kukuja US na akuje hapa Minnesota na anahitaji gari, tafuteni Ibrahim, ako na gari ya kupeana. Na Ibrahim, ningeweza kukuuliza hii content yako ya huku US ni ya ukweli ama ni ya kiki?
Ai, mimi naonesha vitu kwa ground venye ziko. Nachukua kamera nawaonesha hii ndo iko Amerika. Vitu za mtumba ziko, vitu za mkopo ziko, vitu zimetupwa unaokota ziko. So ni wewe ndio unaamua maisha unataka. Unajua watu wengi wajuangi huku Amerika maisha yenye watu wanaishi. Kuna maisha yenye mtu anataka kuishi ile ya udosi, vitu za mkopo, but kwa mfuko hana kitu. Ukienda Kenya hana kitu, juu ameishi maisha ya juu. Na kuna wale wenye wanataka kuishi maisha ya chini, anaenda kununua nguo Goodwill, anaendesha gari ya pesa kidogo, unaona? Sasa vitu kama hizo ndo mimi ndani nionyeshe watu. Mimi naonyesha watu the other side of America wenye watu hawajaijua. So that's why mi content yangu ni ya huku US.
Oh, so kwa hivyo Ibrahim anasema kwa mafans wetu, Ibrahim anasema kwamba yeye content yake ni ya ukweli na huwa anajaribu kuonesha wale watu ambao wenye ni wa low standards perhaps, wale wenye wanaanzia maisha. So Ibrahim, nikuulize, watu wanatumia content yako sana ya huku US mpaka Kenya wameanza kuitumia. So uko na maoni yapi kwa wale watu ambao wanatumia content yako bila wewe kuadhimisha?
Okay, mi kwanza mi nawashukuru au mafans ndo walinifanya nikajulikana. Alafu mi niliunda challenge. Kuna challenge nilikuwa naunda ya Huku US, acha niwaoneshe. Watu wakapiga challenge, watu wakapiga challenge. Watu ni macomedian, wakachekesha watu mpaka tukashindwa nani ndo mshindi. So mi nikasema nilikuwa nataka nipeane 10,000 shillings, hiyo ni kama $100. Alafu number two nilikuwa nampea microwave ingine hapo, unaona? But tulishindwa kujua nani ameshinda juu kila mtu alikuwa ameua hiyo content. So tukasema acha hiyo iishe hivyo. Mi sikujua sasa ndo watu walishaanza sasa content ya challenge sasa. Watu wakapiga challenge, watu wakapiga challenge. But shida kuna watu wengine wanapiga challenge na they don't give credit to the owner.
Acknowledgement.
Yeah. Mtu mwenye alianzisha content. Kuna watu wengi wakipiga content wananitag, wanasema @IbrahimOnami, unaona? So like huku US, acha niwaoneshe hiyo ni brand, unaona? Hata tuko kwa hiyo process ndo zina go through, tunaifanya ikuwe brand, ikuwe advertising, advertise like agency ya kuadvertise vitu.
Oh, asante sana kwa kuzungumzia juu ya brand. So kwa hivyo uko na more ideas zenye unaenda kuexplore na Huku US.
Yeah, so issue ilikuwa kuna watu wengine wanatumia content na they don't give credit to the owner because Huku US, acha niwaoneshe, hiyo ni brand, unaona? So mi nilikuwa napenda kama mtu anatumia Huku US, acha niwaoneshe, is good to give credit to the owner, like ni kama ana acknowledge mwenye alianzisha hiyo. Si ati unasema wewe ndio ulianzisha Huku US, acha niwaoneshe. Mi nakubali mtu yote apige aseme Huku US, acha niwaoneshe. Hiyo ni sawa na market brand, kwa sababu sisi tuko kwa process ya kupata makaratasi ya kufanya hiyo brand ikuwe tunafanya business na mtu yoyote, unaona? Kama uko na kitu unataka kuadvertisiwa, unakuja kwa Ibrahim Onami, eh?
Tunakushughulikia, tunakuadvertisia. Juu sisi mara mingi tuna advertise vitu, tuna advertise US. Hata kama Kenya pia unataka tukuadvertisie kitu, tunakuadvertisia, si lazima ikuwe US, unaona? Yeah.
So kwa hivyo mafans wetu mmeona Ibrahim amesema ako open kwa advertisement, so muweze kumutafuta. Interview ikiisha ataweza kupost link yake pale, uweze kumtafuta kama unataka kufanyiwa video ya amini biashara yako inataka kufanyiwa advertisement, unaweza tafuta Ibrahim Onami. So Onami,
Yeah, kwa ngoja kidogo nikukate, wanaweza nipata kwa email address ibrahimomulindi@gmail.com, ama pia unaweza nipata kwa Messenger Honorable Ibrahim Onami.
Yes, Tutapost hiyo linki kwa hashtag kwa video ndio muweze kuipata.
Sawa.
Ibrahim, niko na swali lingine. Watu wanakupenda sana Ibrahim. Wewe umewahi jiuliza kwa nini unapendwa haswa kwa hii content yako na sio content peke yake? Na nimeweza kutazama kwenye mitandao watu wanakufollow sana kutoka nchi zote, Tanzania, huku US, watu wengi sana Rwanda pale niliona wakikufollow. Unapendwa sana. Unawezaje ambia mafans wale wenye wanakufollow na wanakupenda sana?
Okay, kwanza mi nashukuru Mungu, watu walipenda content. Mi unajua mimi Kenya nimehustle sana. Mi nimefanya kazi ya mjengo, nimefanya kazi ya welding, hii ya kuchoma machuma.
Oh, Ibrahim, umefanya welding pia?
Hey, mi ni hustler. Mi nakwambia hizi vitu zote nimepitia. So mi I can relate to a common man, like mtu wa chini. Naweza relate naye na mtu wa juu pia naweza relate naye. Mi sijui kubagua mtu yote. So that's how people they say me I'm humble. Me I'm humble. Mimi sikuwa mi like life I don't take it like it's too complicated. Life is simple. Ni wewe ndio unaamua unataka kuishi maisha gani.
Hey bro, na uko humble sana.
Ai, Hii America huku US, unaona unaamua unataka kuishi maisha gani.
Congratulations.
Unataka kuishi maisha ya juu, kula na stress, hiyo ni shida yako. Ukitaka kuishi maisha ya chini, huku US hakuna mtu anajali ati unaendesha gari mkebe. Ah, huku unaendesha gari mkebe, polisi hakuulizi. Yeah, unaishi maisha yenye unataka. Yeah.
So kwa hivyo Ibrahim, wewe ukianza hii content yako, ni nani huwa anakuinspire ama ni nani alikuinspire kwa hii safari yako?
Okay, mimi Kenya kuna comedian mwingine mheshimiwa, acha niache kusema comedian, mheshimiwa MP wa Lang'ata anaitwa Jalango.
Oh, Jalas.
Hey, mimi Jalas mimi nilikuwa namfuata sana. Kwanza podcast zake. Asubuhi nilikuwa nikitoka night shift. Nikifika kwa nyumba kitu ya kwanza naoga. Nikishaoga nakunywa chai alafu naweka podcast ya Jalango. Sasa Jalango alikuwa ananichekesha sana. Mimi nilikuwa namfollow. Alafu unajua uzuri ya Jalango, anajua kurelate na watu, watu wa chini na watu wa juu. Unaona? Yeah, that's why mi hiyo ndo alini inspire. So mi nikasema acha pia mi ni follow hiyo mkondo wake, unaona? Yeah, hivyo tu ndo mi naweza sema.
Oh, Jalas, Jalas, kama unatutazama hapa Sam TV, jua kwamba Ibrahim Onami anakuangalia kama inspiration mheshimiwa. Ibrahim, sasa tuongelee juu ya familia. So Ibrahim ameoa?
Mimi kwa sahii sijaoa but niko na mpango wa kuoa but naishi na girlfriend. Yeah. Alafu tunapanga ndoa. Yeah.
So kwa hivyo wale mafans wenye walikuwa wanafikiri Ibrahim ako single, amesema kwamba ako na girlfriend. Kwa hivyo lakini wako na chance ama sasa huyo ni fiance mwenye uko serious unataka kuoa?
Huyo ni fiance, huyo ni fiance na mimi sitaki mambo mingi na wanawake.
So kwa hivyo mafans wa Ibrahim, kama kuna crush, pole sana, Ibrahim amesema kuna fiance na anataka kuoa. Ibrahim, ningeweza kuuliza kwamba apart from kufanya content ya huku US, wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya nursing. Unajua nikisema kazi ya nursing watu wanadhania, unajua huku US mtu akiwa US alafu ambie mtu Kenya tunafanya kazi ya nursing, wanadhania tunafanya ile kazi ya kulinda maguka na mashosho. Hiyo hapana. Mimi nilienda shule, nilikuwa nafanya hiyo kazi kitambo, nikaacha, nikaenda shule, alafu nikamaliza. Mimi ni nurse kwa clinic, Unaona?
Yes.
Yeah, licensed practical nurse.
Oh, okay. So Ibrahim ni nurse apart from kuwa content creator. So Ibrahim, ningependa kuuliza, mafans wangependa kujua kama apart from huku US, kama uko na content nyingine ama ni nini mafans wanafaa kuexpect kutoka kwa Ibrahim?
Mi first of all nimesema like kuna kampuni nataka kufungua ya advertising. Kama unataka kuadvertisiwa kitu yote either Kenya, wapi wapi, ama hata hapa US, mi nitakuadvertisia. So utatupigia ama tuta email, alafu tutaongea. Alafu bado kuna channel nyingine mpya inakuja, hiyo ni different content. Sitaki kuambia watu, hizo ni ideas niko nazo. Mtu anaweza chukua hizo ideas juu unajua watu wengi wanani impersonate, unaona? Kwanza kwa YouTube watu wanafungua accounts wanadanganya watu ati ni Ibrahim Onami. Hizo account tumezifunga, hata nashukuru sana mafans wamenisaidia tukafunga hizo account. Kwanza kwa TikTok watu wanasumbua like naambiwa ati oh, watu sijui wanafungua account Ibrahim Onami, wanascam watu ati huyu ni Ibrahim Onami. So mi nawaambia mjichunge sana. Ibrahim Onami kwa nini inaitwaje, YouTube, unaangalia ma followers, nini, subscribers, niko na subscribers 43,000. So before ufollow channel yote, mimi sina channel ingine ya YouTube, na nikifungua hiyo channel ndawaambia haya, TikTok niko na channel moja inaitwa Ibrahim Onami. So hiyo Ibrahim Onami iko na followers 166,000 followers. So sina channel ingine, nikiwa nayo ndawaambia. Kwa hivyo msikubali kudanganywa, sawa?
Ibrahim, swala la mwisho ambalo ungeweza perhaps kuambia mafans wako wenye wanakufollow na wale ambao hawakujui, unawezaje kuwaambia nini?
Mi naweza waambia kwa hii maisha ni wewe unaamua unataka kuishi maisha gani. Mimi nikiwa Kenya, dream yangu ilikuwa kukuja US kuanzia kitambo. So kama wewe dream yako ni ya kwenda mahali fulani ama ya kufanya kitu fulani, we fanya, unaona. Mimi nilikuwa natamani kuja US, USA, nika apply green card na nikapata, nikakuja America. Mungu alikuwa amenipangia huku ndo nakuja na kuonesha watu US. So kama wewe unataka kufanya kitu yote kwa maisha, fanya saa hii, anza saa hii, usiseme nitakuja kufanya baadaye. Hiyo ndo kitu mimi naweza kuja kuambia watu.
Bro, asante sana Ibrahim kwa kukubali kukuja interview yetu ya Sam TV KE. Ibrahim mtampata pale Facebook, Honorable Ibrahim Onami, na tutapost link yake pia pale muweze kumsaka kwenye TikTok, musake kwenye YouTube, musake kwenye Instagram. Nashukuru sana bro kwa kuitikia wito wetu wa kuja Sam.